Wafanyabiashara wa soko la Mazimbu manispaa Morogoro wamegomea kulipa ushuru wa soko hilo baada ya kukatiwa huduma ya maji kwa kipindi cha miezi mitatu sasa, huku akiitaka manispaa kuwaboreshea miundombinu ya soko. Musa Mohamed ni katibu wa soko hilo la Mazimbu, amesema tangu kuanzishwa kwa soko hilo manispaa imekuwa ikilipia gharama za huduma za umeme na maji, na kwamba hivi karibuni wameshangazwa kupokea taarifa ya kuwa wanapaswa kulipia huduma ya maji. Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji manispaa Morogoro Ali Machela akitolea ufafanuzi suala hilo amesema kuwa ushuru unaotozwa sokoni hapo ni kwa mujibu wa sheria na kwamba ni moja ya makubaliano ambayo yamefanyika chini ya baraza la madiwani.
Mimi naitwa Musa Mohamed, ni katibu kutoka soko la Mazimbu. Lalamiko letu kubwa ni kwamba limeanzia katika upande wa maji. Sisi tuna huduma zote hapa sokoni kuhusu upande wa maji na umeme. Na hiyo huduma ya maji, maji yamekatwa muda mrefu kidogo. Na kuhusu ufuatiliaji, tumejaribu kufuatilia swala la maji, lakini kwa kwamba hatukupata lolote kutoka mwafaka kwa upande wa manispaa. Tangu tuanze kufungua hili soko mwaka 2007, maji sisi tulikuwa tunalipiwa na manispaa. Sasa tangu kipindi hicho mpaka leo hii tumeona ni awamu ya kwanza kuja kutuambia kwamba sisi tumeomba kwamba tukalipie maji, ambayo tuliomba kwamba tukatoe shilingi 15,000 turudishiwe maji. Sasa sisi tumeona kama ni jambo la mshangao, sababu kutoa ile shilingi 15,000 wakati siku zote hata maji yalivyokuwa yanakatwa hapa sokoni walikuwa wanarudisha wao, sisi bila kujua, na kwamba masuala yalikuwa yanamalizia sisi. Sasa mshangao ni nini? Kwa nini tumekuja kuambiwa sisi wafanyabiashara tukalipe hizo shilingi 15,000 kama wameshatoa hizo hela zingine 15,000 imeshindikana kumalizia wao kusudi turudishie maji kwa sababu gani? Tukakaa kikao, tukaona kwamba kilichoendelea kwamba sababu hatutaendelea kukatua ushuru humu ndani ya soko wakati kama huduma muhimu hatuipate. Tukagomea kulipa ushuru mpaka pale tatizo letu litakapokuwa limeshatatuliwa kuturudishia maji.
Sasa tunashangaa tunatoa 200 kwenda kununua maji, alafu hapo hapo ushuru unapitishwa manispaa, wanakusanya hela wanaondoka, na sisi tunapata kwenda kununua maji sehemu nyingine tena. Sasa kwa nini? Tulivyoona tukamwambia tu mwenyekiti wa soko kuwa sisi kuanzia leo hatutaweza kutoa ushuru. Basi mwenyekiti wa soko akasema sawa, ndio yeye akaanza kufuatilia sasa. Alivyofuatilia ndo ikafikia mwisho, sisi tukaanza kugoma kulipa ushuru.
Listi yangu inaonyesha nimelipia ushuru wa nyumba badala ya ushuru wa soko. Sasa nashindwa kuelewa, mimi nina kioski huko sokoni, lakini risiti inaonyesha nimelipia nyumba.
Machela ndio mkurugenzi wa manispaa ya Morogoro. Kwanza nikiri ni kweli kwamba haya masoko yetu kwa mujibu wa sheria yapo chini ya manispaa, na kwa sababu yapo kwa mujibu wa sheria, wafanyabiashara wote ambao wanafanya biashara katika masoko haya yaliyopo ndani ya manispaa wanawajibika kulipa ushuru. Sasa nini kimetokea katika soko hili la Mazimbu? Moja, soko hili ni la muda mrefu na kimsingi huko mwanzoni lilikuwa shughuli zake zinafanyika kienyeji, yani bila kufuata zile taratibu za manispaa. Na nakupa mfano mdogo tu, umeme kwa mwezi sio chini ya 100,000. Kwa hiyo ukiniambia kwa miezi hiyo 11, maana yake umeme peke yake tunatumia 1,100,000, wakati wao wamezalisha 1,600,000. Lakini ukiacha na huduma hiyo ya nini ya umeme, maana yake pale panatakiwa pawe na huduma ya maji ambayo kwa miezi hiyo 11 tunadaiwa kama 500,000, round figure ni 489,000 hivi. Kwa hiyo kama 500,000 ukijumlisha unapata sawa sana 1,600,000. Kwa hiyo ukitoa ile 1,600,000 ya mapato ukatoa na hizi expenses, maana yake lile soko ni kama vile alizalisha. Sasa nini tulifikia? Tulikubaliana kwamba, na hiyo imepitishwa na mheshimiwa madiwani, masoko yale yote ambayo kodi yake inaanza shilingi 10,000 kwenda juu, masoko yale manispaa itaweza kuhudumia umeme na maji kwa 100%. Yale masoko yote ambayo bei zake ziko chini ya 10,000, maanake maji na umeme vitapaswa vyenyewe vifanyaje? Vilipie kutokana na uongozi uliokuwepo katika soko. Kwa hiyo Mazimbu ni sehemu mojawapo Ya soko ambalo tunalichaji shilingi 6,000.